Akizungumza na walimu wa skuli hiyo, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Mmanga Mjengo Mjawiri amesema walimu wanapaswa kujitathmini katika utendaji wa kazi ili kupandisha kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi.
Ndugu walimu wenzangu, swala jingine ambalo litatusaidia katika kuinua ubora ni lazima kwanza kila skuli ijiwekee utaratibu wa kujitathmini. Lakini huwezi kujitathmini kama hujajiwekea malengo. Kwa hivyo lazima skuli iweke malengo, na malengo haya yasiwekwe kama fashion. Skuli nyingi unapokwenda unakuta malengo lakini yamekuwa fashion tu, ofisi ya mwalimu mkuu kaandika michoro yote ile, lakini hakuna linalofanyika. Tunataka kila skuli ijiwekee malengo halisi na iyafanyie kazi, na kila mara iwe inajitathmini wameweza kuyafikia kwa kiasi gani, kuna changamoto gani zinazokwaza kufikiwa malengo hayo, na pale tulipofanikiwa tumefanikiwa kwa nini. Lakini tathmini hii isiishie kwa skuli, lakini iishie pia kwa mwalimu wa darasa na kwa mwalimu wa somo.
Mkurugenzi wa skuli ya msingi Safia Rijali amewataka walimu wakuu kuwafuatilia walimu ili kuhakikisha kuwa wanawajibika ipasavyo ili kukamilisha mitaala ya masomo yao waliopangiwa.
Walimu wakuu lazima mbadilike, muache ile tabia tuliyoizoea ya kufanya kazi za administration tu, kuja mikutanoni, na kama muanze nyinyi hii reform, mbadilike. Tuhakikishe walimu wakuu tunakubakia skuli, tuhakikishe walimu wakuu tunafanya kazi za instruction zaidi. Kuna kitu kinaitwa pedagogical leadership. Mwalimu mkuu unasimamia zaidi taaluma, hakikisha unafanya internal inspection, hakikisha mwalimu ukishamkagua kuna kitu, kuna daftari mnalo ndani ya ofisi yenu la mafunzo kazini, madaftari ya wanafunzi. Kagueni mwalimu Bi Hafsa katoa kazi ngapi kwa mwezi huu? Kama hakutoa mwite. Je, kazi alizotoa amesahihisha? Kama amesahihisha, correction amefanya? Ukweli tutakuwa tunafanya kazi za kiusomeshaji.
Walimu hao wameitaka Wizara ya Elimu kupunguza masomo kwa wanafunzi wa darasa la kwanza, kwani wanashindwa kuyafahamu na kuyazingatia vyema masomo yao. Nikiripoti Zuhura Mgeni wa ZBC.